Mambo vipi mwana Daily News Digital? Hivi unavyoniona ni kwa sababu ya teknolojia. Teknolojia imekuwa sana. Ulimwengu wa sasa ni sayansi na teknolojia. Kwa kuliona hilo, chuo cha ufundi stadi nchini Tanzania VETA imekuja na miwani maalum.
Mwanangu ng'ombe,
Mawani haya ambayo unavaa wewe dereva kwa ajili ya kukuzuia usisinzie uwapo safarini. Tupo na mvumbuzi ambaye ni mwanafunzi ambaye amehitimu VETA na amekuja na kitu hiki cha kiubunifu wa hali ya juu. Hata tutambulishe yeye ni nani na nini amekibuni na kwa sababu gani amekibuni hasa. Mambo vipi, karibu. Hii ni Daily News Digital.
Asante na kwa jina naitwa Pascal Gerard Masai, ni mhitimu wa fani ya Electronics mwaka wa pili chuo cha ufundi VETA Dodoma. Mbele yako na product, na hii product ni matunda ya mimi kujiunga na chuo cha ufundi stadi VETA, na mimi ni mmoja kati ya wanufaika wa mafunzo ya ufundi katika chuo cha ufundi stadi VETA. VETA Tanzania nzima wanatoa mafundi bora na mafundi imara ambao wanakuja kusaidia jamii kwa changamoto zao za aina mbalimbali, kwa sababu sisi tulikuwa tunasoma tunafundishwa jinsi ya kutatua, tunafundishwa ufundi, pia tunafundishwa ufundi kwa ajili ya kwenda kutatua changamoto ambazo zipo katika jamii yetu. Sasa hapa nina product ambayo nimekuja nao, ni miwani kama unavyoweza kuiona. Hii ni miwani ya kielektronic kwa ajili ya kutambua au kuweza kumshtua dereva endapo akiwa anasinzia katika safari yake. Tunajaribu kufuatilia, sio kila ajali ya barabarani inasababishwa na mwendokasi wa dereva, lakini pia unakuta ni uzembe wa madereva, lakini sio tu uzembe wa madereva, pia hata usingizi, kwa sababu tayari yule dereva ndio ni mwanadamu, anachoka, ana uchovu wake. Unakuta madereva wanasafiri wakati wa usiku, sasa unakuta anasinzia barabarani na tunajaribu kufuatilia mtu na dereva anakuambia kwamba nasafiri zaidi ya siku 3 barabarani. Sasa unakuta zaidi ya siku 3 tayari ana uchovu. Na wengine wanakuambia kwamba sasa kitendo cha kuingia polini ni kitendo cha dakika 0, yani unaweza kuingia polini endapo umesinzia. Sasa tunajaribu kutatua changamoto na tunajaribu kuja na product za kidigitali kwa ajili ya kuweza kusolve mambo kama hayo. Sasa miwani hii ni miwani ya kielektroniki ambayo inakuwa ni portable, inakuwa ina port ya USB ambayo hii USB inachomekwa kwenye poti ya gari pale kwenye redio yako. Hii miwani anakuwa ameivaa dereva endapo anaanza safari yake. Sasa aidha ni dereva wa gari binafsi, dereva wa basi, dereva wa magari makubwa. Tumelenga sana magari makubwa kwa sababu yale magari makubwa unakuta sometimes dereva anasafiri peke yake, ana abiria mmoja, au wale mabasi sometimes anasafiri, wale ndio ambao wanasafiri sana sana umbali mrefu. Magari binafsi tunawafikia pia kwa sababu na wenyewe pia wanakuta sometimes mtu anatoka mkoa fulani anaenda mkoa mwingine, anatoka nchi yetu anaenda nchi jirani. Sasa mfumo huu unaweza kufanya kazi ni kwamba dereva kabla hajaanza safari yake, ambao gari yake ikiwa switch off, anachukua miwani yake kama hii, anachomeka kwenye poti ya gari ya USB kwenye redio. Then baada ya kuchomeka, anakuwa miwani yake anakuwa ameivaa machoni kama kawaida yake. Sasa atakuwa amevaa miwani, sisi tunakuja tunamfungia system ya kwamba sauti na alert ambayo itatoka ni itatoka kwenye speaker za gari yake, ambapo kama ni basi speaker za basi kwa abiria wote watasikia, kama ni gari ya kawaida speaker za gari ya kawaida abiria wote watasikia. Lakini pia itatoa notification ya alarm, lakini sio tu alarm, itatoa notification kwa ya sauti kwamba hii alarm inamaanisha nini. Sasa mimi ni dereva kama unavyoweza kuniona, nitawasha gari yangu. Baada ya kuwasha gari yangu nitajaribu kusinzia ili muweze kuona nini ambacho kitatokea. Nitasinzia. Hiyo alarm itaambatana na sauti.
Ndugu dereva, unasinzia. Kwa usalama wa abiria na watumiaji wengine wa barabara, tafadhali simamisha gari yako.
Sasa huyu ni dereva, kuna abiria huko nyuma wamesikia kwamba dereva anasinzia.
karibu sana kwenye mabanda yetu ya Honda.
Hatua gani wataichukua? Lazima watamshtua, bwana dereva, paki gari yako pembeni uweze kupumzika. Sasa kama watamwacha aendelee kuendesha gari na yupo na uchovu na wamemwona anasinzia mpaka imefikia stage ya ni ameamshwa, sasa wakipata ajali itakuwa ni uzembe wao.
Karibu sana kwenye mabanda yetu ya Honda.
Lakini miwani hii haitachoka kumwamsha, itakuwa ni continuous, itamwamsha, itamwamsha, itamwamsha na kumwamsha.
Karibu mtafute pikipiki kuanzia 1,760,000. Chukua pikipiki mpya kabisa wa 60.
Kwa hiyo hapo ni bunifu ambao ni mpya ambao tumetengeneza, mimi nikishirikiana na wanafunzi wenzangu ambao tumehitimu na mwalimu wetu kwa ajili ya kuweza kuleta hii teknolojia ili iweze kugundulika na ili iweze kuchukuliwa na serikali na kusolve matatizo kama hayo mtaani katika
Karibu sana. Karibu sana Honda. Karibu sana Honda.
Okay, mapokezi yake yapoje sasa hivi?
jamii yetu. Namshukuru Mungu, mapokezi ni mazuri. Cha kwanza imeweza watu wamekuja kuiangalia, watu wanaifurahia, watu wanatamani sana iweze ikafika mahala.
Watu sana sana ni madereva wako interest sana na hichi kitu. Wanasema bana, sasa kila mtu ana shuhuda yake. Kama mimi bana nishawahi kupataga ajali, nililaga hivi, nilifanya hivi. Kuna mwingine nishatembea kipande cha mita kama 3 hivi au 10, sijaamka na nikaona kabisa kuna sehemu nimepita, nilikuwa naelekea polini. Mimi bana ni msinziaji, hii bana inahitaji sana. Sasa kitu kama hicho kinakupa moyo, lakini pia serikali yetu na inajaribu kufuatilia na kuona jinsi gani itaweza kuifikisha hii mfumo huko juu, kwa sababu natamani sana siku hiyo unaingia kwenye gari, kwenye basi, unaingia unakutana na miwani kama hii hapo, hii imetengenezwa na vijana wa Tanzania bana. Sio kila teknolojia inayotoka nje tuikubali, afu eti ya ndani kwetu hapa hapa tuikatae. Unaona? Sasa natamani iwe made in Tanzania, lakini pia hata nchi zetu jirani tuipeleke kwamba hii bana imetengenezwa na wafundi kutoka VETA.
Okay, hii sio tu kwamba Tanzania na majirani zake, hii inaenda duniani na kuhakikishia.
Na natamani sana iwe hivyo, natamani sana.
Bonge la kitu hii, bonge la kitu. Hongera, hongera sana.
Karibu sana, asante sana. Huu mfumo kwa gari tumejaribu kufuatilia kwa gari, tunakufungia kwa milioni 1 kwa gari. Kwa sababu ni mfumo ambao huu ni mwanzo, unaona, kwa hiyo lakini tunapoendelea kama tutapata udhamini mzuri, kuna sensor ambazo zitakuwa integrated kwenye dashboard ya gari au kwenye kioo cha gari ambacho hata kuwa tena anavaa miwani. Na kama atahitaji miwani kuna kifaa tutamfungia ambayo yeye itakuwa ni wireless tena. Sio tena kuna waya waya tena nini, hapana. Sasa kama hatataka kuvaa miwani kuna sensor ambazo ziko integrated kwenye gari. Kwa hiyo atakapowasha gari yake inamsense yeye. Aendeshe gari yake, akisinzia inamkamata. Asiposinzia hamna shida yoyote.
Hivi ngoja na mimi hapa nivae hapa, afu nisinzie kidogo.
Karibu.
Shanipata bwana. Inabidi na mimi nivae afu nisinzie kidogo. Japo sijakaa siti ya dereva, lakini nataka nivae kidogo afu nisinzie.
Sinzia.
Washa chuma. Bwana, kwa namna ambavyo alamu inapiga, lazima uamke, lazima uamke.
Ndugu dereva, unasinzia. Kwa usalama wa abiria na watumiaji wengine wa barabara, tafadhali simamisha gari yako.
Unasikia maneno kutoka VETA. Sasa wewe ndio dereva wa daladala, wewe dereva wa lori, unasikia sauti kama hiyo inavyokuamsha, kweli utaendelea kulala? Bila shaka unaupenda uhai wako. Basi nisisitize tu, vitu kama hivi kutoka nyumbani, vitu vya msingi sana, ni vitu vya kuvienzi na ni vitu ambavyo vinapaswa tuviunge mkono, lakini naamini ndugu yetu atafika mbali na kitu. Asante. Mimi ni Ismail Kawambwa, nyuma ya kamera ni Frank Buliro, tunaye pia dada yetu Vicky yupo hapa kwa ajili ya kuletea mengi mazuri ndani ya maonesho ya kimataifa. Ni maonesho ya 47 ya biashara nchini Tanzania.